Mtazamaji wa TAKUKURU TV, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametoa wito kwa Watanzania kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kuwa rushwa ni adui wa haki na ni kikwazo kikubwa katika mnyororo wa upatikanaji haki. Mheshimiwa Majaliwa ameyasema hayo alipokuwa akizindua mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu 2023 katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara Aprili 1, 2023.
Kwa mwaka huu 2023, ujumbe mkuu wa mbio za Mwenge na Uhuru unazingatia umuhimu wa kuhifadhi mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe vyetu hai na uchumi wa taifa hili. Lengo kuu ni kuhamasisha wananchi kushiriki kikamilifu katika harakati za kuhifadhi mazingira na kutunza vyanzo vya maji. Ndugu wananchi, pamoja na uhifadhi wa mazingira, tuko kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Serikali yetu katika kuhakikisha kwamba inaondoa rushwa na aina nyingine za maovu kama ubaguzi, ukandamizaji, upendeleo na kutenda haki, iliunda mamlaka ya kupambana na rushwa kwa maana ya TAKUKURU kwa Tanzania bara na ZAECA kwa Zanzibar. Kutokana na jitihada zinazofanywa na taasisi hizo na wadau mbalimbali, vitendo vya rushwa vinaendelea kupungua na kudhibitiwa ipasavyo, na nchi yetu imeendelea kufanya vizuri katika mapambano haya ya rushwa kwa ushirikiano na wananchi wenyewe. Niendelee kutoa wito kwa Watanzania kushiriki katika kupambana dhidi ya rushwa. Rushwa ni adui wa haki na ni kikwazo kikubwa katika mnyororo wa upatikanaji wa haki, lakini pia zinadumaza upatikanaji wa maendeleo ya huduma za jamii. Hivyo wakimbiza mwenge mwaka huu, nenda mkamulike miradi ya maendeleo na mjiridhishe ubora wa miradi hiyo kulingana na fedha zilizoletwa kwenye miradi hiyo. Serikali itazifanyia kazi taarifa zote za vitendo vya rushwa na ubadhirifu ambazo mtazileta kupitia taarifa yenu ya mwisho siku ya kuzima mwenge.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako ameeleza kwamba baada ya uzinduzi wa Kimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa watafanya kazi ya kuwakumbusha Watanzania chimbuko la falsafa ya Mwenge wa Uhuru.
Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya uzinduzi ambao utaufanya hivi punde, Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika mikoa yote 31 na halmashauri 195 za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi hii inaanza rasmi leo katika halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani na itaendelea hadi kuhitimisha tarehe 14 Oktoba 2023 katika mkoa wa Manyara. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi hii itafanywa na vijana sita ambao nitawatambulisha kwako hivi punde, na vijana hawa wameandaliwa vizuri, kwa hiyo watafanya kazi ya kuendelea kuelimisha Watanzania na kuwakumbusha kuhusu chimbuko na falsafa ya Mwenge wa Uhuru. Watafanya kazi ya kuzindua na kukagua miradi ya maendeleo, lakini vile vile watafanya kazi ya kufikisha ujumbe wa Mwenge wa Uhuru kwa wananchi na kuendelea kuhamasisha kudumisha umoja wetu, amani na mshikamano. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maelezo hayo, sasa kwa heshima kubwa ninaomba tuwashuhudie vijana wetu sita wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wakiingia uwanjani.
Ukawadia wasaa wa Mheshimiwa Waziri Mkuu kuuwasha Mwenge wa Uhuru na kumkabidhi kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2023 Bwana Abdalla Shaib Kaim.
Tayari.
Mwenge umekwisha kuwashwa.
Kwa niaba ya kimbiza Mwenge wa Uhuru mwenzangu, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unang'ara na unameremeta. Mimi pamoja na wenzangu tunakuahidi kukimbiza Mwenge wa Uhuru katika mikoa 31 na halmashauri 195 za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na kufikisha ujumbe maalum wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 kwa uweledi na ufasaha kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, tunakuahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu kutumia Mwenge wa Uhuru kuchochea amani, umoja, mshikamano, upendo sambamba na kuchochea maendeleo. Aidha, tunakuahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu kukabidhi Mwenge wa Uhuru kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu mnamo tarehe 14 Oktoba 2023 mkoani Manyara kama ulivyotukabidhi, na kuomba Mwenyezi Mungu tusaidie.
Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshamkabidhi kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, na yeye anamkabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mtwara.
Mheshimiwa Kanali Ahmed Abbas Ahmed, Mkuu wa Mkoa wa Mtwara, mimi Abdalla Shaib Kaim, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023, na kukabidhi Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unang'ara na unameremeta. Aidha, nakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe pamoja na wananchi wa mkoa wa Mtwara mukimbize Mwenge wa Uhuru kwa amani na salama, na kisha umkabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Lindi kama nilivyokukabidhi. Ewe Mwenyezi Mungu akusaidie.
Mimi Kanali Ahmed Abbas Ahmed, mkuu wa mkoa wa Mtwara, ninakiri kuupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa kiongozi wa Mwenge wa Uhuru kitaifa, ukiwa unang'ara, unawaka na unameremeta. Lakini pia nakiri kupokea wakimbiza mwenge wa kitaifa wakiwa na afya njema. Mwenge katika mkoa wa Mtwara utakimbizwa kwenye halmashauri 9 na wilaya zake 5. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Baada ya itifaki za makabidhiano kukamilika, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2023 alikuwa na haya ya kusema.
Ili kukamilisha zoezi hilo kwa ufanisi, tunakuomba mkuu wa wilaya tuhakikishe tumepata ratiba ya mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 katika wilaya yako kabla ya kuanza ziara rasmi. Aidha, tunakuomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya tuhakikishe tunapata taarifa za miradi itakayopitiwa na mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 katika wilaya yako. Sambamba na hilo, tunakuomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya tuhakikishe tunapata nyaraka zitakazohusiana na miradi ziwepo katika maeneo ya miradi husika. Aidha, tunakuomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya tupate wataalamu pamoja na wakuu wa idara wawepo katika miradi ya sekta zao. Sambamba na hilo, tunakuomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya tukute uwepo wa vifaa maalum vya kupimia ubora wa miradi kwa ile miradi itakayohitaji kupima ubora. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nakushukuru sana na tunaomba utupe ushirikiano ili kutimiza jukumu hili la kitaifa lililo mbele yetu. Hodi Mtwara Manispaa.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.